Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili za KTN Leo. Jina langu ni Ali Manzu na mtangazaji mwenzangu wa ishara ni Meresha Awiti. Mtazamaji, mahakama ya juu hii leo ilitupilia mbali kesi mbili ambazo zilizokuwa zikipinga uhalali wa uchaguzi wa Oktoba 26. Majaji sita wa mahakama ya juu wakiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga waliamua kwa kauli moja kwamba walalamishi walikosa kuviafikia vigezo muhimu sana vya kuhitimisha kesi hiyo. Uamuzi huo sasa una maana kwamba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake WilliamRuto wataapishwa siku ya Jumanne wiki ijayo.
Siku ikiwa bado changa, majaji sita wa mahakama ya juu wakiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga walifika mahakamani. Katika uamuzi waliotaja kuwa pamoja, walitupilia mbali kesi mbili zilizokuwa zimewasilishwa mahakamani, mmoja wa wapiga kura Khelef Khalifa na Njonjo Mue na mfanyabiashara Harun Mwau. Mahakama ilisema hazikutimiza vigezo na ushawishi wa kupinga uchaguzi wa Oktoba 26.
Petition number 2 of 2017 by Honorable John Harun Mwau versus the Independent Electoral and Boundaries Commission and two others as consolidated is hereby dismissed.
Kisha ukawa uamuzi kuhusu kesi yake Njonjo Mue dhidi ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati iliyojumuishwa na kesi zingine tatu, nazo vilevile zikatupiliwa mbali. Na kwa sababu hiyo Rais Uhuru Kenyatta hana sababu yote kisheria kutomruhusu kuapishwa Jumanne ijayo.
The presidential election of the 26th October is hereby upheld, as is the election of the third respondent. Each party shall bear its own costs.
Maamuzi ya Maraga na kikosi chake yalipokelewa kwa hisia mseto.
We expected or had hoped for a different outcome, but that does not change that we still remain one country and should remain that way.
The end of the story, it's now the time for the president to serve his five-year term, for him to be sworn. As I said, maneno imeisha.
Wanasiasa wanaoegemea Jubilee pia walikuwa na yao.
After every election, heavily and bitterly contested, there are fallouts among the ranks and the file of the citizens. And it is the role of each and every government and every president to make sure that he carries everybody, those who voted for him and those who didn't vote for him.
Miongoni mwa mambo yaliyoibuliwa na walalamishi ni iwapo kweli uchaguzi huo ulikuwa halali pasi na kuwepo uteuzi mpya wa wagombea urais, iwapo ilikuwa sawa kwa IEBC kumtangaza Uhuru Kenyatta kwa mshindi bila uchaguzi katika maeneo bunge 25 katika kaunti nne za eneo la Nyanza, na hatua ya kiongozi wa NASA Raila Odinga kujiondoa katika marudio ya uchaguzi wa urais. Baada ya mahakama ya juu kufutilia mbali kesi zote zilizokuwa zikipinga uchaguzi wa Oktoba 26, ni wazi kwamba Uhuru Kenyatta na naibu wake WilliamRuto wameanza hatua zao kuelekea Ikuluni kwa muhula wa pili, kwani kikatiba uamuzi wa mahakama una maana kwamba hapana kizingiti kingine chochote kitakachozuia kula kiapo mnamo Jumanne juma lijalo. Shadrack Miti, KTN Leo, Nairobi.